Lazima kanisa liwe na kitu kinachoitwa saburi.
The church must have something called endurance,
Moja, kukubali kupita katika nyakati ngumu,
to be ready to pass through difficult situations, through problems, but for the sake of the Lord.
katika shida, lakini kwa ajili ya Bwana. Lakini jambo la pili, kukubali kuzisubiri ahadi za Bwana hata kama zimeonekana zimechelewa.
But second, to be ready to wait the promise of God even when they are late.
Ni kwa nini kanisa liwe na subira?
Why should the church have patience?
Ni kwa sababu kuna mambo mengine ambayo yatakuwa ni ya lazima.
It's because there are things which will be very important.
Kuna hali zingine lazima ziwe za lazima, maana hali hizo zinakuandaa kwenda kwenye utukufu ambao Mungu amekusudia uende.
There are situations must be important. The situations that prepared you towards the glory that God wants you to go.
Na maandiko yanasema kabisa kuna nyakati za kulia na nyakati za kucheka, nyakati za furaha na nyakati za huzuni, nyakati za kupanda na nyakati za kuvuna.
And the Bible says completely, there are times to cry, the times to laugh, the times to be joyful, the time of sadness, the time to plant, to harvest.
Kila wakati lazima ukumbuke kuna nyakati zitakuja ambazo kuna mahali utapita, na hapo mahali unapopita kuna kuandalia utukufu unaokuja.
Every time must remember, the times will come. There are times will come. You must remember there are times things will come, but they prepare you for the coming glory.
Sasa kama hutakuwa tayari kuwa na saburi,
So if you're not prepared to have endurance, you look for another solution.
utatafuta mlengo mwingine, utatafuta njia nyingine, kwa sababu si unaona Mungu amechelewa.
You look for another way. Because you see God has delayed.
Lazima kanisa liwe na saburi, kwa sababu kuna mahali litapita kwa lazima, kwa ajili ya utukufu wa Mungu.
The church must have patience. There are places church going to pass, a must for the glory of God.
Kama ambavyo Israeli, maandiko yanasema kwa kadri ya walivyowatesa
Just as Israel, the Bible says, just as they continue to shatter them, in the same, they continue to multiply and increase.
ndivyo walivyozidi kuongezeka na kutanuka. Unajua, wakati mwingine katikati ya mateso lazima ugundue kuna tabiri ongezeko.
Amidst the problem, you must remember that prophesy multiplication.
Sasa wewe ndio utaamua kufika au kuishia njiani.
You decide to move on or to end at the roadside.